Akawaambia, hamkuweza kukesha nami hata kwa saa moja? Jamaa wakaendelea kulala. Akawaamsha, akawaambia ombeni. Akaondoka akaenda kuomba tena. Aliporudi akakuta hawa jamaa wamelala tena. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuomba mara ya tatu, alafu mara ya tatu yameweka maombi aliyoomba, akasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana yake nini? Mbele yake anaona umefika muda wa kuja kuokoa ulimwengu mzima, kwa sababu kufa kwake na kuteswa kwake kulikuwa ni ukombozi wa wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndo purpose ambayo Yesu alikuja duniani. Kwa umefika wakati Yesu amezaliwa, kusudi la kuzaliwa kwake ameanza kuliona ni gumu, anaona sitaweza kupita kwenye huu msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Alipoomba, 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 alipotoka kuomba mara ya tatu, anasemaje? Anasema, Bareni, nimekwisha kufanya nini? Nimekwisha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwani alipotoka kuomba mara ya tatu aliwaambia muombe tena? Akawaambia wanafunzi wake waombe tena. Akawaambia Bwana, twendeni, tumeshamaliza kuomba. Maana yake nini? Yale maombi aliyoomba mara ya tatu yalifanya mpango wa Mungu. Nimesema faida mojawapo ya maombi itakuweka wewe kukaa kwenye mpango wa Mungu hata kama mazingira yanagoma, hata kama hisia zinagoma, hata kama akili yako inagoma. Maadamu umeomba, utakaa kwenye mpango wa Mungu tu, hata kama ni mgumu kiwango gani, Mungu atakuhakikishia kwamba unakuwa na protection, ulinzi uko juu yako. Ndio alichokifanya kwa Yesu. Yesu anasema Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini alipoomba akajikuta sasa he is able to go to the cross. Now amekuwa tayari kwenda kwenye msalaba. Nini kilimfanya awe tayari wakati dakika chache nyuma ametoka kusema sitaki kwenda kwenye msalaba? Ni maombi aliyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna taarifa mbaya zinakuja juu yako, labda kesho au kesho kutwa zinakuja taarifa mbaya, lakini unasikia Roho Mtakatifu anakuhimiza, anakuambia amka uombe. Unasema naombea kitu gani? Nikijitazama kwenye mazingira sioni kitu cha kuombea, sioni shida yoyote ya kuombea. Anakwambia omba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anakwambia 2 days to come, 2 days to come, you will receive bad news. Utapokea taarifa mbaya, lakini ungekaa kwenye maombi, ungeomba, zile taarifa mbaya zingekuja, wewe zisingekutingisha, maana tayari ulishaziombea zile ratiba. Ndio maana tunaomba, hatuombi kwamba hatuna nguvu, tunaomba kwamba tuna nguvu, na kitendo cha kuomba ni kuachilia nguvu kwa kile tunachofanya. Ukikuta Mungu afanye jambo sehemu, shida haiko kwa Mungu, ipo kwa waombaji, hawaombi. Yaani utendaji kazi wa Mungu, narudia tena, kama unaandika andika, utendaji kazi wa Mungu unategemea maombi ya mwamini. Can I repeat it? Utendaji kazi wa Mungu, ili Mungu afanye jambo sehemu, inategemea waombaji wanaomba namna gani, wanaomba kitu gani. Kwa hiyo kuna vitu Mungu hafanyi, si kwamba hawezi kufanya, hafanyi kwa sababu gani? No one question him.